Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Zari the Boss Lady leo kaamua kutenga muda wake kuwajibu mashabiki ambao wanataka kujua kwamba vipi bwana, kuhusiana na caption ambayo ameiandika ni kwamba mimba imeingia au nini kinachoendelea.
Watu kwa sababu caption yake imewavuruga watu wengi, wakataka kujua kama ni nini hasa, mbona kama vile anaandika kitu ambacho alikuwa anakiombea kimetokea. Eh?
Sasa kuna huyu wa kwanza alikuwa anajiita Jebi.
Okay.
Ye bwana alikuja na kusema kwamba vipi bwana, tumepata mpenzi mpya au tuna mimba?
Sawa sawa.
Akasema kwamba kwa sababu kwenye caption ambayo Zari the Boss Lady umeweza kuiandika, na Zari the Boss Lady aliweza kuandika caption ya kwamba nilikuombea nikakudhania then ukatokea.
Nikazanie. Okay. Sawa sawa.
Nilikuombea, manake kwa haya ambayo Zari kaweza kuyajibu, manake anasema tukirejelea sasa kwenye sentensi yake kwamba nilikuombea manake niliomba nipate mtoto, nikakudhania nikipata mtoto wa kike nitasound sana, then ukahappen ukatokea.
Sawa. Okay. Kwamba sasa kilichotokea ni mtoto wa kike. Huenda kaenda kapiga ultrasound akaangalia ni mtoto gani, akaambiwa ni wa kike, akashukuru Mungu. Ndio maana amekuja kuandika caption hiyo. Ambao watu wameweza kujiuliza maswali, wengine wanawaza labda umepata mpenzi mpya, wengine wanasema vipi una mjamzito? Kwa hiyo wanataka wajue.
Sasa kuna huyu hapa anajiita Bonyo.
Okay.
Bonyo bwana amekuja na kuanza na kuandika kwamba are we pregnant again or what? Hivyo tu. Zari Boss Lady akaja akasema kwamba kwa hiyo wote mnataka kuona mimi ni mjamzito, sio?
Watu wanataka kwa sababu caption
Kwa maana yake ametembelea comment, anaona watu wote mbona kama wananidhania.
wanakuwa wanauliza labda mimi ni mjamzito.
Wananidhania mbona mimi ni kama kwa akasema kwamba kwa hiyo wote mnataka kuniona mimi ni mjamzito, sio? Huyu hapa akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Huyu mwingine anasema kwamba akaja akamjibu Zari Boss Lady kwa kumwambia siku hizi unaonekana unapendeza sana, unang'ara sana.
Umekuwa mwenye nuru.
Zari Boss Lady akaja akamwambia kwamba I still bado nataka binti mwingine tena.
Okay.
Anasema kwamba I still wanna want me one more girl.
Mtoto wa kike.
I still wanna want me one more girl. Akiwa na maana kwamba bado nahitaji mtoto mwingine wa kike.
Nahitaji mtoto mwingine wa kike.
Kwa maana yake huyo mdada bado anaonekana anataka kuzaa. Kwa mimi nilikuwa maana yake nilikuwa nachingana kabisa na mawazo yake, na akinisikia huenda anaweza akanifungulia mashtaka kwamba Zari aache kuzaa kwa sababu umri kidogo.
Lakini umeshaenda by the way. Aache tu, lazima tu tuongee. Lakini kwa sababu kama bado nahitaji kupata mtoto mwingine, basi watu watakuwa na wasiwasi hapo. Unajua hii endapo ataonekana na mimba, Diamond atakuwa anahusika kwa asilimia 85. Yaani Diamond daktari unamtoa kabisa. Zile route za South Africa, Diamond si nini, mara Zari amekuja Bongo, watu wa Mbeya wa Tanzania, endapo itajulikana atakuwa ni mjamzito.
Sasa ikitokea sasa kwamba huenda Diamond ndo mhusika wa ujauzito, vipi hapo ndugu yangu?
Hapo itakuwa ni fresh.
Unaweza kurudiana?
Hapo na sound, hapo unaweza wakaishi au uhakika, manake wa kusema kwamba mimi nitakuwa na Diamond na kuwepo tena kwa sababu kitu kipya kinakuwa kimeingia in town. Lakini hata kama ikiwa ni ya daktari, lakini watu watasema kwamba daktari nikapigwa. Na watu ikitokea tu hata mtoto yule amezaliwa akafanana tu hata na Tiffah hata kidogo, kwa sababu Tiffah ni mtoto wa Zari, akajikuta tu anamfanana dada yake, daktari anaweza kumkataa yule mtoto akasema hapana, nimepigwa. Kwa hapo ni kazi, mambo ya DNA lazima yahusike. DNA lazima ihusike pale. Kwa hiyo Diamond ana nafasi, kama ikitokea Zari ni mjamzito, ana nafasi kubwa ya kuambiwa ana mimba. Zinarudi kule za mwaka jana zile kipindi kile amekuja Zari mwezi wa 11 sio wa 12, wakasema kwamba tunahesabu mpaka mwezi wa ngapi atakuwa ameshajifungua. Watu wanasema mwezi wa 9, mwakani mwezi wa 9 atakuwa ameshajifungua, kwa sababu aliamini kwamba Diamond ameshiriki naye tendo. Kwa hiyo akasema na akija tu kwa Mondi mimba. Na sasa hizi ikitokea sasa hivi mjamzito, hizi ruti za Diamond za kwenda South Africa tujue anaenda kufanya nini. Mara tunaona tu usiku anacheza na watoto, magodoro tumeweka maji. Maana leo tunakesha popo. Basi watasema mimba ni ya Simba D.
Inawezekana pia ni kisirani cha mimba pia ndo huenda labda hata Zari akaamua kumtimua Dark Stallion.
Ya, inawezekana pia kwamba
So unajua mimba sometimes waga wanasema inachukia mtu.
zinapelekeshana tu. Sometimes mwingine anafanyaga visa, anaamua tu kwamba mimi nataka sasa hivi niwe free bana, niwe na bonga na washikaji zangu. Anaamua nimekuchoka, toka, unalala kule, unalala hata sitting room kule, anambia sitaki kabisa, sitaki nikuone. Zari lakini anakuambia yeye bado anahitaji msichana mmoja, watoto wa kiume ni wanne, anahitaji tena watoto wa kike hata wafikie wawili. Tiffah awe na kadogo kake kingine.
Sasa baada ya kusema hivyo, huyu hapa anasema kwamba Diamond ye unaitwa hapa.
Hao ndo washaanza. Kwa wanaamini kabisa hii itakuwa ni kama sio ya Mondi, Dark Stallion, hawa wawili.
Huyu mwingine anasema kwamba then Diamond is the answer of all your prayers. Kwamba Diamond ndo jibu la maombi yako yote.
Ya maombi yako yote. Kwa maana yake Diamond ndo anajua kila kitu.
Sasa si wapo wanaume wengine pia jamani.
Ambao
Kwani Diamond tu ndo wa kulala na Zari the Boss Lady kumpatia mtoto?
ya, amna, si unajua anampenda sana huyu kijana, anampenda sana. Zari anampenda Diamond hata kama wakikataa si, lakini ukweli lazima usemwe, Zari anampenda Mondi, na hamna namna, inabidi tumkubali na timu Zari.
Kwamba Zari anampenda Mondi. Lakini yani anampenda kama sasa alisemaga kwamba yeye anampenda kama
Anampenda sana hata Mondi pia mzazi mwenzie, si ndio kumpenda huko kwanza,
mzazi mwenzie, lakini sio. Huyu mwingine sasa kwamba wifi, mbona unazidi kupendeza sana hivi kaka, anakupatia kwamba kaka anazipitiaga hizi posti zako na kukaa kimya bila kutuma salamu kweli? Hebu tutonye bwana Zari.
kwamba kwa maanake hadi atume salamu kwamba salamu ziende kwa Zari the Boss Lady.
Kwamba yani kaka anazipitiaga hizi posti zako alafu anavunga anakaa kimya bila kukutumia hata salamu mambo.
Vipi umemkaje? Diamond anahisi anapiga sana simu hawa sana. Yaani ukiona Tiffah hajalalamika lalamika hata kupost post mamake analia, mtoto analia, apigiwe na babake simu, ujue anaongea sana yani hata night call nini zile. Kama sasa hivi Diamond ipo single, Zari naye pia haonekani na mpenzi wake. Kwa hiyo zile masimsimu kupiga inakuwa ni sana.
Mwingine sasa kwamba Zari nakupenda sana. Nijibu basi na mimi ni vimbe leo. Mwingine sasa kwamba anasemaje huyu? Anasema Zari Boss Lady. Anasema kwamba Mama Sita, you look so gorgeous. Kwa sababu kwamba bado unaonekana ni kijana, hata wale wanaojiona vijana hawafati. Huyo mwingine akaja akasema kwamba Zarina Wange umubwati.
Mbwati, umbwati, hapana.
Unajua maana yake? Yaani maana yake Zarina Wange wewe ni mzuri sana.
Okay.
Kwa sababu kwamba kina Karima Story na wenzako, mbona hamja comment chochote kwa Zari Boss Lady leo?
Waje kwa zile comment. Si mvua ya mikuki inanyesha.
Anasema ukuje Bongo bwana tarehe 19 tukutane pale Mkapa tu enjoy pamoja kwenye Simba Day.
Mashabiki wa Simba hao.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.